Mungu wangu, kumbe injinia anataka wachezaji wake wawe kama Cristiano Ronaldo. Hii ni kutokea pale Avic Town, wachezaji mbalimbali wa kikosi cha Young Africans wakiwa wanaendelea na mazoezi yao kuelekea katika msimu mpya, huku Young Africans wakiwa wamefanya sajili za kuboresha kikosi chao zinazounganisha wachezaji wazawa na wachezaji wa kimataifa waliozaliwa nje ya Tanzania. Kwenye video moja iliyopostiwa na ukurasa wa Young Africans umemwonyesha injinia akizungumza na mabeki wawili waliosajiliwa kutokea kikosi cha Mashujaa United. Hapa anamzungumzia beki Abdunasir Hassan Gamal, beki wa kulia mahiri, lakini Mohamed Musa beki wa kati imara, waliotua ndani ya kikosi cha Young Africans kuifanya kuwa imara. Kwenye video hii amesikika injinia akiwaambia inabidi mfanye mazoezi muwe kama Cristiano Ronaldo. Hapa kuna mazingira safi ya kufanya kile mnachokihitaji, lakini mtahitaji kujituma zaidi. Msikie hapa injinia akiwapa usia vijana wake.
Vipi? Uko poa?
Poa.
Mambo zaidi?
Ah, fresh.
Umefika Kigamboni?
Eh.
Umepaonaje?
Ah, fresh.
Umepoa huku, si ndio? Huku una train vizuri, unapumzika vizuri, hakuna mavurugu vurugu, si ndio?
Eh.
Kuna utulivu mkubwa. Hapa shida moja ya watu, na hii nataka niwaambie mapema. Umeona uwanja huu? Huu ni kwa ajili yenu.
Ndio.
Watu wengi wanafikiria uwanja ni kwa ajili ya program za mwalimu. Hapana. Uwanja ni wa kwenu. Huwezi kukaa hapa, unaamka asubuhi, unakunywa chai, unarudi kulala. Unakuja mchana, unakula lunch, unarudi kulala. Unakuja hapa saa 11, sio saa 10:30, una train. Masaa lisali moja, saa moja na nusu.
Ndio.
Unatoka hapo unarudi pale chumbani kwako, unaoga, unarudi hapa, unakula, unaenda kulala. Yaani masaa 24 umetrain lisali moja na nusu. Unaona ni sawa?
Ah, hamna, lazima uje na kitu ambacho wewe mwenyewe unajiongezea ziada.
Kutakuwa kuna improvement. Yes.
Uwanja huu upo free.
For free wakati wote. Unatengeneza programu yako binafsi na uko kwenye programu ya timu. Bana, sisi tunataka kufanya kitu fulani, njoo hapa. Hawa kina Cristiano hawa wanafanya mpaka unaona ni best players in the world. Sio kama wamekaa tu wanasubiria programu ya mwalimu.
Hamna.
Utaona mwenyewe anafanya programu hii, anafanya programu hii, wala usione aibu. Sasa kuna mtu, bana huyu jamaa huyu, Yaani hii this is about you. Hii inakuhusu wewe, hii haimuhusu mtu mwingine.
Ndio.
Hawa kina Cristiano, kina Messi, they do a lot of personal training, a lot. Ndio maana wana improve. Mimi fullback, nawezaje kupiga cross na kisha cross zangu napiga zikiwa kwenye ubora? Train hapa. Haiwezi kuja tu kwenye mechi bahati mbaya tu ukapiga cross zikawa zinakubali kabla huja train.
Eh, sahihi.
Train, train. Wanasema David Beckham yule wa Manchester anacheza winga ya kulia, fullback yake ni Gary Neville. Walikuwa marafiki ndani ya uwanja na marafiki nje ya uwanja. Kwenye harusi ya David Beckham, yule mpambe wake alikuwa Gary Neville, ni sehemu ya marafiki zake. Lakini wale jamaa training wanafanya pamoja, mechi wanafanya pamoja. Yaani yule akichukua tu hivi mpira anajua huyu mwamba atakuwa sehemu hii.
Eh.
Anaweka pale hata kabla hajainua macho, under pressure. Na yeye yule David Beckham akishachukua pana kwenye box pale kuna Dwight Yorke, kuna Andy Cole. Anajua nikipiga mwamba wa kwanza namkuta mtu, nikipiga cross post ya pili namkuta mtu. Haiji bahati mbaya, they train, wako karibu. Ndio maana watu wanafanya vizuri. Lakini umekaa tu chumbani hivyo unakuja hapa lisali moja, una train unarudi zako. Kaka, miezi 6 mwaka watu wanasema huyu jamani Gamal mrudisheni kule wapi sijui alikotoka. Na hizi timu zina pressure.
Eh, sahihi.
You have to take yani hii ni jukumu lako wewe kusogeza quality yako juu. Ndio unaweza kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa tu umekaa chumbani hapa training facility kama hii. Haiwezekani. Kwa hiyo tuitumie. Na ndio hicho kitu ambacho lazima mkiwekee jitihada.
Sawa.
Sawa na? Lazima mkiwekee jitihada. Tumeshapata nafasi ya kuja kwenye timu kubwa, tuhakikishe hapa hatutoki.
Eh.
Tukitoka hapa ujue tunakwenda mbele, kuna timu ya juu inatuhitaji zaidi. Na sisi tuwafungulie mlango. Sawa?
Sawa.
Lakini you have to do the best. Sio tena season hii kabla hajafika mwisho, jamani, hebu mtafutieni Gamal timu. Au Mohamed mtafutieni timu. Uko wapi sijui. Haiwezekani. Ushafika hapa.
Sawa.
Sahau kila kitu cha nyuma huko. Anza maisha mapya kutaka kufanikiwa. Anza maisha mapya kutaka kufanikiwa. Yaani nataka niende mbele. Sasa hapa ni Mungu ameshanipa hii baraka, nimeshakuja Yanga.
Wapi nakwenda kutokea hapa? Sawa nangu?
Eh.
Mimi naamini mna quality, hamjaja bahati mbaya hapa. You have everything that takes you to be the best player. AFCON inakuja kesho kutwa hapa. Nchi haina right back. Unanielewa bana? Central defender. This is the opportunity. Kuna nafasi nyingine tena?
Hamna, ndio hii.
Hakuna. Hey.
Mimi sijui kiongozi wa timu yako anawaambia nini wachezaji, lakini kama vijana wanaambiwa wawe kama Cristiano Ronaldo, ninaanza kuiona mwakani tena. Hata mimi CR7 anaishi kwenye kichwa changu. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, kama unabisha njoo kifunue.